Katika Uchumi Zoni, tuangalie chama cha wahasibu nchini TAA chenyewe kimeeleza kuwa na mkakati wa kuhakikisha kinaweka utaratibu wa kuwakutanisha wahasibu wenye uzoefu na wale ambao bado hawana uzoefu ili kuifanya taaluma hiyo kuwa na mvuto kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Asia Matona.
Unapokutana na wanafunzi na ukawauliza swali wanatamani kuwa nani, majibu utakayoyapata zitatajwa taaluma nyingine kama rubani, mwalimu, lakini sio uhasibu. Hali hiyo inaashiria kuwa taaluma hiyo bado haijapenya na kuwa na mvuto kwa jamii. Tayari chama cha wahasibu nchini kimeliona hilo na kuja na mkakati huu.
Kwenye maadili ya uhasibu, mojawapo tunasema mhasibu awe na tabia njema kwa jamii, tunasema professional behavior. Maana ya kuwa na professional behavior ili kuwafanya wale watu ambao wako huko mtaani, wale vijana ambao wanasoma watamani kuwa wahasibu.
Katika kuhakikisha tasnia ya uhasibu inakuwa karibu na jamii, tayari chama cha wahasibu kwa kushirikiana na wadau wake wanatumia wiki ya uhasibu kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii.
Jana tulikuwa Machinga Complex tukizungumza na baadhi ya wafanyabiashara pale kuhusiana na masuala ya utunzaji wa hesabu na pia masuala ya kodi. Sisi na taasisi yetu ya Ernst Young tuliweza kuleta wataalamu wetu katika kuhusika katika suala hilo, na pia kwa hiyo tulitoa ushauri wa bure kwa wafanyabiashara wengi pale Machinga Complex.
Aliyewahi kuwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali nchini, Ludovick Uto, anaeleza kuguswa na utaratibu uliowekwa na chama cha wahasibu cha kutenga wiki ya kukutana na kutoa huduma kwa jamii.
Kwa sababu wiki ya wahasibu inatoa fursa kwa wahasibu kukutana na jamii, inatoa fursa kwa wahasibu kujionyesha na kuonyesha shughuli za taaluma kwa jamii. Ni kitendo kizuri, waendelee na wajitahidi kushirikisha wahasibu wote.
Na Benki ya Taifa ya Biashara NBC imeendesha kongamano la Biashara Club katika mkoa wa Lindi ili kutoa elimu ya usimamizi wa fedha, uendeshaji wa biashara na sheria za kodi ambayo utawawezesha wafanyabiashara kutanua wigo wa biashara zao.
Ukiangalia biashara jinsi zilivyo kwa sasa hivi zinahitaji taarifa, zinahitaji information. Mteja asipokuwa na information ya kutosha atashindwa kufanya biashara yake kwa kujiachia vizuri zaidi. Anaweza kuwa anajifunga hapa Lindi, kumbe kuna mteja mwingine anazifahamu fursa ambazo ziko Mtwara, anafahamu fursa ambazo ziko Arusha, anafahamu fursa ambazo ziko Komoro.
Sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha yoyote ambaye ana nia ya kuwekeza hapati changamoto yoyote itakayomfanya ashindwe kuwekeza.
Haya ndio tumeyapa kipaumbele katika Uchumi Zoni. Jacob Mbuya atakuja hapa kukupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolo, endelea kutazama Habari Clouds.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.